Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba wimbo wa Ibraah ambao unaitwa Rara ambao uliweza kufanya maajabu kipindi unatoka ndani ya sekunde 19 ulikuwa na views 300,000 na kitu, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza wimbo na 2 days na sasa hivi ukipita kwenye akaunti yake ya YouTube muda huu nipo studio mimi naitazama hapa, ina 932,000, ina 932,000 ndani ya siku mbili, inaelekea siku ya tatu, au sio? Yeah, maanake leo siku inagota siku tatu, unaona. Sasa watu bwana wameweza kushangazwa sana na hicho kitu kwa sababu hii ngoma bwana, kipindi natoka kwa mara ya kwanza ndani ya sekunde 19 ilikuwa na views 312,000, lakini mpaka sasa hivi 2 days wimbo bado haujafikisha 1 million. Unaweza ukaona hapo kidogo maajabu eh? Ya, ndani ya sekunde 19 312,000, alafu 2 days wimbo bado haujafikisha 1 million, una 900,000. Sasa huyu hapa yeye kipindi ameenda kuangalia hapa anaona ilikuwa na views 871,000 ndani ya 2 days. Wameweza kushangazwa sana na kucheka sana hicho kitu kwamba da, hawa watu namna gani vipi? Mbona mambo ni mazito? Yaani wimbo sekunde uwe na 300,000 alafu 2 days ngoma bado haijafika 1 million. Huyu hapa akaja akasema hicho ndo mnakijuaga WCB, kazi yenu ni kukosoa tu. Sasa kwamba kwani imetoka lini hii? Akaja akasema watu wana roho mbaya. Anasema kwamba roho mbaya zenu wachokoaji wa akaunti ya mdogo wetu Ibraah, kwani hamjijui nyie ndo mnaichokonoa. Kwa sababu kwamba da, ila nyie jamani ni noma. Ndani ya sekunde 19 watu 300,000 alafu 2 days ngome na 800,000, maki hapo kwanza ni cheke. Kwa sababu kwamba kwani tatizo liko wapi? Siri mradi kaweka rekodi yake. Huyo mwingine akaja akasema kike zimezidi mkuu, kwa sababu kwamba rekodi ya mchongo hiyo nani haikubali? Huyo hapa akaja akasema maroboti tumeloweka maji yamegoma kutembea. Eti maroboti yamelowekewa maji sasa yamegoma kutembea, au sio? Lakini Ibraah aliweza kusema kwamba yeye ni msanii na amekaa takriban miezi 7 bila kutoa wimbo, na anasema ni msanii mkali, msanii pendwa. Licha hivyo anasema ana followers wengi, ana subscribers wengi. Kwa amekaa miezi 7 na watu wamemisi. Ndio maana alipotoa wimbo wake ndani ya sekunde hizo basi akawa amepiga hizo views 300,000. Anasema kwamba mimi sasa nishikilie watu jamani wasiangalie. Mimi ni msanii alafu nabadilika. Ndio maana sasa Ibraah wa jana si Ibraah wa leo. Nyie mnataka na anasema kwamba na hiyo halikuwa tegemeo lake. Yaani alikuwa anategemea ndani ya hizo sekunde ambazo amepiga hizo 312,000 alikuwa anatarajia 1 million kabisa, kwa sababu ni msanii ambaye anajikubali na amekaa muda mrefu pasipo kutoa ngoma. Sasa kwamba mwingine sasa kwamba na kalaiki kake kamoja kale, kwa sababu kwamba lebo imeoza ile, alafu ndo tuwe nao kwenye tuzo moja mavi. Sasa kwamba jamani, mwacheni kijana wa watu, mbona amemwandama hivyo jamani, hamjui kama tupo kwenye Ramadhani Karim. Hapa akaja akasema kwamba maroboti yamegoma kupelekeshwa. Eti maroboti yamegoma kupelekeshwa. Sasa kwamba cha ajabu views 300,000 ila like ni kamoja. Da. Sasa kwamba bongo bwana, yani au basi tu. Kwa sababu kwamba hawa ni makomedian kweli kweli. Kwa sababu kwamba anajitekenya alafu anacheka wenyewe. Kwa sababu kwamba zima moto hiyo. Ngoja kwanza nicheke mimi. Kwa sababu kwamba habari ndo hiyo. Kwa sababu kwamba wanaongopea watu mpaka wakati wa Ramadhani jamani. Lakini wimbo ulitoka kabla ya Ramadhani. Wimbo ulitoka kabla ya Ramadhani. Kwa wengine akaja akasema kwamba da, ila wasanii wengine wa bongo ni vituko kwa kweli. Kwa sababu kwamba kama unatamani kuongeza Kwamba kama unatamani kuongezeka mwili basi karibu. Kwa sababu kwamba hawa watu mziki umeshawashinda. Wengine sasa kwamba kamata kaa mwizi. Kwa sababu kwamba jamani, siaje mwanaume DM anitongoze, niamini kweli maombi kutoka kwa mchungaji wangu yamejibiwa. Kwa sababu kwamba hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba dui rekodi ya mchongo. Kwa sababu kwamba kajitekenya alafu kacheka mwenyewe. Kwa sababu kwamba ufala ni mwingi. Kwa sababu kwamba robot limechoka kazi. Eti robot limechoka kazi. Hatari kwa kweli. Lakini Ibra anakataa katu katu kwamba si robot, yeye atumii robot. Kama kuna watu wanadhani kwamba Ibra anatumia robot, basi wanajidanganya, wanajiongopea sana. Anasema yeye atumii robot. Mwingine akaja akasema kwamba spidi zote zile kweli mbio za sakafuni huishia ukingoni. Kwa sababu kwamba huyu ndo msanii wetu. Da, kacheka kweli kweli. Ibra anasema kwamba huyu anaitwa Ibra Tekashi. Eti Ibra Tekashi. Anamuita Ibra Tekashi kwa sababu aliweza yani wimbo wake ule speed yake ya views ni kama nyimbo ambazo alikuwa anatoa Tekashi. Mwingine sawa kwamba kiraiki kake kamoja jamani, hana baya mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba jamani, njooni muone maajabu huku, akamtagi pale Country Jones. Kwa sababu kwamba like moja eti views 300,000 kweli. Kwa sababu kwamba dawa wazee wameganda kabisa. Kwa sababu kwamba maroboti yapo kwenye mfungo. Kwa sababu kwamba walikuwa na plani ya 1 million ndani ya masaa mawili, wanajisikia aibu. Kwa sababu kwamba fanya panya buku hao. Mwingine akaja akasema la jamani, watu acheni kutumia maroboti. Alafu jamani, mnakumbuka Harmonize alisema huu mwaka hawatanunua tena views. Huu mwaka si tena wa kununua views. Nashangaa bwana, tena imekuwaje? Imekuwaje mpaka tena hapa watu wanasema wamenunua views? Imekuwaje hiyo? Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.